Kimbilia wewe leo, nisiaibike milele.
Yesu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Chukua hii. Nachukua hii.
Nimekukimbilia ewe, nisiaibike milele.
Yes. Umechukua picha hapo? Nimekukimbilia wewe Yesu, nisiaibike milele. Jesus. Tunataka tuangalie kitabu cha Mathayo. Tunataka ile wa Kiswahili anatusomea kwa bidii haraka. Mathayo chapter number 26 verse 26.
Mathayo 26:26 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Mm. Yeah. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni muumba mbingu na nchi, hakuna kama wewe. Baba, tumeimeka mkate, tumeishika mkononi mwetu, tunataka kula kwa ajili ya ukumbusho wako. Wabariki watumishi wako na watende makuu. Wewe ni mwaminifu, kando nayo hakuna mwingine. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukisema, hiyo iweke kwa mdomo yako.
Amen.
Twende ya pili. Tafuna, nakupa nafasi utafune. You can do it and then. Tumeenda tupeanie hii sasa. Tunaenda step, tulio tunaenda pole pole. Tumemaliza kutafuna, umemaliza tukapia usiku. Tunaenda tunawewe pole pole. Leo hatuna haraka. Hii tunafanya ibada nyingine tofauti. Yes, nikanichukua yangu. Thank you. Usimwage, unaiangalia kwa macho tu. That is the blood of Jesus Christ.
Wako milele,
Leo tunafanya yani just pray.
milele,
Wakikula tunaanza kuambia Mungu ni mimi nimekuja.
Baba milele, oh, nisiaibike,
Yesu. Kuna vitu vitabadilika kwa maisha yako. Utaona tu kupitia hii meza ya Bwana.
mimi nisiaibike,
Yes. Pandisha kidogo twende.
nisiaibike, milele nisiaibike,
Ongea sauti. Twende. Make sure unapiga just pray. Just pray. My brother pray.
kwa kuimba nisiaibike, kwa nisiaibike, kwako milele yote,
Just pray. Just pray. Yes. Chukua yako tu.
milele,
Just pray. Mwambie leo ni mwisho.
milele,
Kukataliwa. Kulia.
oh milele,
Just pray for the Lord.
nisiaibike,
Mwambie Bwana nimekuja. Mwambie Yesu nimekuita.
kwa kuomba nisiaibike, Baba.
Ile. Uchukua tu. Make sure umechukua. Leta nikuwekee. Peana mwenye Amerika kama make sure mtu ako na yake.
Milele, kwako milele yote,
Just pray. My sister pray, my brother pray. It is the end of your life. Yaani mwisho wa madhabahu ya shetani ukali. Kawa tu.
nisiaibike, kwako
Kama utapata hapo nyuma chukua. Make sure umepata.
nisiaibike,
Just pray. It is your time.
Yesu nisiaibike,
Nani atachukua? Yeah.
nisiaibike,
Milele.
nisiaibike,
Milele.
nisiaibike,
Milele.
nisiaibike.
Tosha. 27.
27:27 inasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, kunyweni nyote katika hiki.
Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini. Tumechukua kikombe hii, hii ni damu yako iliyo makali mbali. Tunafanya hivi kwa ajili ya kukuamini na kutukuza.
Kila maagano iliyokuwa ndani yetu tunapokunywa hii Bwana ikavunjike, ikapate nguvu zako zimengine ikavunjike. Mungu, tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu umejaa kibali na uwezo. Asante Yesu, tunapokunywa kombe na ibariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Tukunywe. Just pray now. Just pray for the Lord. Mwambie Mungu kwa dakika hizo zenye ziko. Sanya tu. Unakubalia kusanya. Just ongea tu na Mungu sasa. Ongea na Mungu, kuna kitu imeingia kwa mwili wako si ya kawaida. Akasema muifanye na muibariki na mtakaze na wapewe wakunywe kwa ajili yangu. Na hiyo ni kitu ambayo inavunja kila barriers, kila ulcers, kila magonjwa yaliyo ndani yako kupitia hiyo blood of Jesus. Itoe kila kitu, ivunje kila kitu kwa jina la Yesu. Make sure umekuwa huru, pepo haina watu, kila roho giza ivunjike kuanzia leo kupitia ile damu ya Yesu umekunywa. Be free in the name of Jesus. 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 Roho yote iliyokuwa ndani yako imevunjika. Ina uwezo ndani yako. Natangaza kibali ya Yesu ya kwamba kupitia hiyo meza ya Bwana umekunywa na damu ya Yesu Kristo umekuwa huru. Yesu akuweke huru. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Father, I worship you. Nataka tu mtu atafakari ukuu wa Bwana tu. Wakiimba kidogo hivi tafakari ukuu wa Bwana. Na nataka kuomba. Nataka kuomba. Tafakari tu ukuu wa Bwana, kuna kitu inafanyika. Tafakari ukuu wa Bwana, kuna kitu inafanyika. Wakiendelea kusanya hizo vikombe. Kuna vitu inafanyika kwa maisha yako. You will never remain the same again. Takumbuka tarehe hii. You will never remain the same again. Yesu.